Basakhulu Batiriki na Batiriki bosi, mirembe. Hebu nisalamie kwa hewa. Asante sana. Mimi ndio Senator Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga County, na leo sina mambo mengi. Mimi nimekuja tu kuambia vijana wetu ambaye wamehitimu kuwa wanaume sasa. Nimekuja tu kuambia pongezi, na pia wazee kwa hii kazi mzuri mnafanya, tunawaheshimu, na wazazi pia wa hawa watoto. Nimekuja tu kusema pongezi. Tuna shughuli mingi kama hizi mingi. Tukitoka hapa naenda pale Muhudu, alafu niende Tambua, alafu pia tuna mashindano ya kwaya ya makanisa kule Kaimosi. Kwa hivyo mkiona nikitoka mapema, mjue niko kwa kazi yenyu ya watu wa Vihiga. Ile ningependa tu kusema, wazee wa Tiriki, tunaheshimu mila yenyu, na wakati wowote mkinihitaji, mimi niko tayari kusimama na nyinyi. Nilisimama na nyinyi wakati mlikuwa kwa msitu na wakati mlikuwa mnatengeneza hawa vijana, nilisimama na nyinyi, na leo pia nimekuja kusimama na mimi. Kwa hivyo nitasimama na nyinyi wakati wowote. Leo sitaki kwenda kwa siasa, tutakuwa na siku ya siasa, nitakuja kuongea siasa. Ile tu kusema huyu ndugu yangu amesema mambo ya ECD. ECD napigana nayo sana. Hata watu wa county wamekuja kwa Senate, tumewauliza maswali na tumewaambia cha kufanya, na pia tulienda kotini na tukashinda hiyo kesi. Kwa hivyo county government itekeleze yale mambo koti ilisema na yale mambo Senate ilisema. Kuzidi hiyo, pia nimewaongezea pesa kutoka kwa Senate ya kwenda kwa education sector. Kwa hivyo hiyo maswali ambayo inaulizwa, hiyo ni maswali ya governor na wenzake kujibu. Jambo lingine, mnajua tulipoteza kijana wetu ambaye nilikuwa na yeye wiki moja kabla aage, na alikuwa amepanga kuja kutembea kwa hizi sherehe zenyu za Watiriki.
Bahati mbaya aka halo, haya, mashini yako imekufa.
Bahati mbaya.
Sasa tutakaa chini na wazee.
Tutakaa chini na wazee, nimeongea nao pale, tupange vile mtasafiri kwenda kusema pole kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Hiyo tutapanga na wazee tuelewane. Lakini leo nimesema shukrani. Nimesikia mheshimiwa fulani akisema ati tusiseme ile kitu tumetoa, si ndio? Mimi nasema yangu wazi, yangu sifichi. Na yangu ninajua wazee mmetumia pesa, ninajua pia wazazi wa hawa vijana wametumia pesa. Kwa hivyo ile mchango mimi natoa hapa kupitia kwa wazee ni shilingi 50,000 ambayo nataka kukabidhi mzee aje hapa achukue hiyo pesa.